Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Waziri wa Maliasili wakati akijibu swali lake namba 104 ameeleza kwamba ni wajibu wa halmashauri zinazopakana na misitu, lakini pia ni wajibu wa halmashauri zinazoishi karibu na ziwa na bahari kutenga bajeti kwenye mapato ya ndani kwa ajili ya ulinzi wa tembo na mamba. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ni mmoja wa watu tunaoishi kwenye ziwa. Bajeti, na amesema tunatakiwa kutenga uwekaji wa mabomba kutoa kwenye ziwa ili wananchi wasisogee ziwani kukwepa mamba. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka kutoa mfano mmoja wa Geita. Geita tulivamiwa na tumbili na nyani katikati ya mji, na kuna kikosi kikubwa cha jeshi la polisi na majeshi mengine, lakini hatukuweza kuwakabili mpaka ikalazimika kuwaita TAWA na TAWIRI ndo wakawakamata. Sasa kwa maelezo ya waziri, sisi tunao karibu na ziwa, wananchi wangu wananitumia message hapa ni kana kwamba anatoa kibali kwamba wananchi wetu wakabiliane na wale wanyama, na sisi kwa uzoefu wetu ni kuua. Wao wanataka kukamata kuwarudisha pale. Sasa nitaka kupata mwongozo, ametoa hapa haya majibu ikiwa humu ndani sisi tunampitishia bajeti ya ulinzi wa mali ya asili zetu Tanzania. Nitaka kupata mwongozo wako Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Msukuma, mwongozo wangu kwako, changamoto za wanyama nchini mwetu ni kubwa sana, na ziko nchini mwetu peke yetu, ziko karibuni maeneo mengi katika bara letu la Afrika. Changamoto hizi ni kubwa, zinahitaji engagement vizuri. Sasa mwongozo wangu kwako, kaa na waziri, mpange shughuli vizuri, akuelimishe vizuri, na wewe umweleze yale unayoona anafaa, ili kwa pamoja we work together. Asante sana. Katibu.
Hoja za kamati kwamba Bunge sasa lipokee na kukubali taarifa ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Ustawi na Maendeleo ya Jamii kuhusu shughuli za kamati kwa mwaka 2024 na kwamba Bunge sasa lipokee na kukubali taarifa ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Afya na Masuala ya Ukimwi kuhusu shughuli za kamati kwa mwaka 2024.
Waheshimiwa, tusikilizane. Sasa namwita mwenyekiti kamati ya kudumu ya Bunge ya Ustawi wa Maendeleo ya Jamii.
Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuniwezesha kusimama mbele ya bunge lako tukufu ili niwasilishe taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Ustawi na Maendeleo ya Jamii. Ninaomba taarifa hii ya kamati yote ingie kwenye kumbukumbu za taarifa rasmi za Bunge, yani Hansard. Aidha, kwa kuzingatia matakwa ya kanuni ya 136/15 ya kanuni ya kudumu za Bunge toleo la Februari 2023, naomba kuwasilisha mbele ya bunge lako tukufu taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Ustawi na Maendeleo ya Jamii kuhusu shughuli za kamati kwa mwaka 2023. Mheshimiwa Naibu Spika, ni imani ya kamati kuwa hatua hii italiwezesha bunge lako tukufu kutekeleza jukumu la kusimamia serikali kwa niaba ya wananchi na hivyo kuweza kuishauri vyema juu ya hatua stahiki za kuchukua kwa maslahi ya taifa na kwa kuzingatia ustawi wa wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, maelezo ya shughuli. Eneo hili linaelezea kwa kina shughuli ambazo kamati imefanikiwa kuzitekeleza kwa kipindi cha mwaka 2024 kwa mujibu wa kanuni. Katika kipindi hicho, shughuli kuu zilizotekelezwa na kamati ni kama ifuatavyo: kupokea na kujadili taarifa za utekelezaji wa maazimio Ziara za ukaguzi wa miradi ya maendeleo iliyotengewa fedha kwa mwaka wa fedha 2023/2024, uchambuzi wa miswada mbalimbali ya sheria, uchambuzi wa taarifa za utekelezaji wa bajeti za Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum na Ofisi ya Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Bunge, tunaomba utulivu ndani ya ukumbi. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Uchambuzi wa taarifa ya utekelezaji wa bajeti za Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum na Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu kwa mwaka wa fedha 2023/2024 na mwelekeo wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Pia uchambuzi wa taarifa ya utekelezaji wa bajeti za Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum na Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu kwa kipindi cha nusu mwaka, yani Julai Disemba 2024. F. Ufumbuzi wa taarifa za utendaji wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, uchambuzi wa taarifa za utendaji wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum na Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu na taasisi zinazosimamia. Na G, gharama za mafunzo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kufuatilia utekelezaji wa wizara na taasisi zake kwa kuzingatia matakwa ya nyongeza ya 7(1)d, kamati ilifuatilia utekelezaji wa majukumu ya Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Taarifa ya kina ya namna ya kamati inavyochambua taarifa hizo ipo katika taarifa yetu iliyowasilishwa. Hata hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upekee naomba kuwasilisha taarifa ya swala la wafanyakazi wanaostaafu kulazimika kulipa madeni ya michango wanayodaiwa na waajiri wao. Mheshimiwa Naibu Spika, tarehe 4 Juni 2024 kwenye kikao cha 40 cha mkutano wa 15 ulielekeza kwamba kamati ya kudumu ya Bunge ya Ustawi na Maendeleo ya Jamii ishughulikie swala la wafanyakazi wanaostaafu kulazimika kulipa madeni ya michango wanayodaiwa waajiri wao ili waweze kulipwa mafao yao. Maelekezo hayo yalitolewa kufuatia mwongozo ulioombwa na Mheshimiwa Esther Nicholas Matiku mbunge kuhusu jambo lililotokea wakati wa kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Ali Mohamed Kasinge mbunge. Swali hilo lilihusu wafanyakazi wanaostaafu kulazimika kulipa madeni ya waajiri yao ya michango kwenye mifuko ya hifadhi za jamii. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba ninukuu maelekezo yako. Jambo hili waheshimiwa wabunge si rahisi kulitolea mwongozo kwa sababu siko na takwimu hapa, lakini nitalipeleka hili jambo kwa kamati yetu ambayo ofisi hii inaripoti kwake ili waweze kulifuatilia kwa ukamilifu, kwa maana ya serikali kule ipate nafasi ya kupeleka taarifa. Pia kama iko sababu waitwe wakurugenzi hawa na hii mifuko yote hapa nchini ili waelekeze kule kwenye kamati ni mazingira gani. Hapo sio wa serikali pekee, pengine na wabinafsi, kwa sababu mifuko yote iko chini ya ofisi hii. Basi waende kule wakaeleze ni mazingira gani wanamdai mwajiriwa fedha. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Naibu Spika, kufuatia maelekezo yako, kamati ilialika wadau mbalimbali kuja mbele ya kamati na kutoa maelezo kuhusu swala hili, ikiwemo vyama vinavyounda TUCTA pamoja na umoja wa wastaafu, yani REIT. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati wa mahojiano ya wadau mbalimbali wakiwemo TUCTA na REIT walithibitisha kwamba kwa nyakati tofauti wamepokea malalamiko ya wastaafu kutakiwa kulipa madeni ya michango ambayo ilipaswa kulipa na mwajiri ili walipwe kulipwa mafao yao. Ushahidi wa maelezo hayo na nyaraka za uthibitisho ziliwasilishwa, kipo katika kielelezo namba 1. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa serikali ulieleza kuwa sheria na miongozo ya mifuko hairuhusu mwanachama kulipa michango ya mwajiri ili alipwe mafao. Hata hivyo, iliongezwa kuwa mazingira yanaweza kutokea na kusababisha wastaafu kulipa michango hii.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.